Na siasa katika Mlima Kenya zinazidi kuwa tete, huku viongozi wanaounga mkono Rais William Ruto wakiwataka wakazi kufanya siasa za amani na tulivu, hata kufuatia kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na kama ripota wetu ama mwandishi wetu Zakari Nyakweba anavyotueleza ni kwamba mkoa huo unaashiria mgawanyiko wa juhudi za uwezeshaji, migongano ya kisiasa na bila shaka hata wito wa uwajibikaji. Tazama.
Katika kile kinachoonekana kama lengo la kurejesha nafasi za kisiasa za utulivu katika eneo la Mlima Kenya, wabunge wanaounga mkono Rais William Ruto wametoa wito kwa wakazi kuhubiri siasa za amani na maendeleo.
Every right.
Wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri, wabunge hao wanasisitiza kwamba viongozi wa kisiasa bila kujali chama wanachohusiana nacho wanapaswa kuruhusiwa kuwasilisha ajenda zao kwa wapiga kura.
Hatutaki ile aibu ambaye tumejionea Mount Kenya Region mwaka moja, miaka mbili ambayo imepita. Ndugu akipigana na ndugu yake, dada akipigana na dada yake, mzee akipigana na ndugu yake. Hiyo maneno ndio tunaendelea kukubaliana, lazima yafike mwisho.
Wito huu unatolewa huku viongozi wa Kenya Kwanza wakikabiliana na ongezeko la chuki baada ya kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku upinzani ukishinikiza wakazi waachane na muungano wa serikali. Wabunge hao wameshika juhudi za kuanzisha programu za uwezeshaji ili kurejesha usaidizi kwa wananchi.
Wakati Gen Z wako na haki yao ya kwenda demonstration, lazima waende, na hiyo sio kelele, hiyo ni haki yao, wanafuatilia. Lakini wale wanavuja maduka ndiye tunakemea siku ya leo.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Laikipia, Jane Kagiri, ameonyeshia upinzani kidole cha lawama kwa kuendeleza uchochezi na kutaka wakazi wapewe maendeleo badala ya siasa.
Tukianza kuulizana nguvu ya mtu iko wapi, sisi tutashindwa. Boda boda, customer akikuja kwako unamuulizanga kabila yake? Unamuulizanga kabila yake? Sisi mtu ni mtu na mtu ni Mkenya, si ndio?
Hata hivyo, sauti za kutoridhika ndani ya uongozi wa mkoa zinazidi kushuhudiwa. Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amemshutumu Rais William Ruto kwa unafiki kwa kutaja bunge kuwa kitovu cha ufisadi. Akizungumza kwenye mazishi katika soko la Karingari, Mukunji alisisitiza kwamba serikali kuu yenyewe imehusika katika kuwaadaa wabunge kwa faida ya kisiasa.
It is a shame that the president is saying that. Tumepitisha bills za kuongeza ushuru. Saa hii kila mtu hapa kuna payslip analia. Courtesy of those bribes that happen in the National Assembly.
Mbunge huyo pia alidai kwamba bunge la taifa na seneti viliathiriwa wakati wa mashauri ya kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Mimi nimekataa hongo mpaka watu wanashangaa huyu jamaa anatoanga nguvu wapi? Ndio maana uliona finance bill nilisema no.
Mukunji alionya kwamba ushirikiano wa siri kati ya wabunge na serikali kuu unaharibu imani ya wananchi na kupunguza uwajibikaji wa kidemokrasia.
Wakati nyinyi mnakula hongo, mjue mnauza wananchi wetu. We are supposed to oversight the executive na kuhakikisha imetumia pesa yake vizuri. We cannot do that when we are receiving bribes.
Zakari Nyakweba, NTV.